Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona Diamond Platnumz alivyoweza kufanya kufuru kwa mke wake kipenzi na kumwambia kwamba wewe ndio kila kitu, wewe ndio malikia katika maisha yangu, na naamini katika hili Mungu atasimama nawe kukufanya uwe mzuri zaidi. Na wengi wao wakasema ya kwamba kiukweli Diamond Platnumz anampenda sana mke wake na atamfanya awe na amani na furaha kama atakuwa atampa furaha kama hivi ambavyo anavyompa sasa, kwa sababu tunajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye pasua kichwa sana, hivyo tunahofia sana kuweza kumuona bibia Zuchu akipoteza tumaini kama ilivyokuwa awali, na wengi wao walimsihi sana bwana mkubwa Diamond Platnumz aweze kusimama imara kuweza kuhakikisha furaha ya Zuchu haiwezi kubadilika kama vile ambavyo amekuwa pasua kichwa kwa kipindi cha nyuma. Na tunafahamu kwamba hawa watu wote waliweza kuachana, lakini leo hii wameweza kurudiana na amani na furaha ikiwa imepatikana katikati yao, na hii ni kutokana na wao kuweza kupata mtoto. Na bwana mkubwa Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo, aliweza kumpa zawadi nyingi bibi Zuchu, aliweza kumtunza dola za kutosha kutokana na mambo ambayo amekuwa akimtendea na akisema ya kwamba wewe ndo kila kitu katika maisha yangu, umeweza kuniletea mtoto wa kike ambaye nilikuwa natamani kumpata kwa muda mrefu, lakini wewe umekuwa moja kati ya mama ambaye umeweza kuthubutu na kufanya hivyo licha ya changamoto zangu, lakini hukujali kitu chochote. E bwana, ndio kama hivyo unavyoona mapenzi kwao ni kama athari, kila siku mambo yanakuwa yananogaga tu. Mimi ni kusii, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.